Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu ash-shaykh rahimahullah: wad'u al-yumna 'ala al-yusra wal-amru bihi. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, tunaendelea na darsa ya fiqh as-salah, ufahamu wa sala kama alivyofundisha ufahamu wa sala kama alivyofundisha mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Na lengo kubwa ya darsa hii, ndugu zangu Waislamu, au somo hili la sala, ni Muislamu aweze kuswali kama alivyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama vile alivyotufundisha yeye katika hadithi yake sahihi alipotuambia, sallu kama raitumuni usalli, sallu kama raitumuni usalli, enyi Waislamu swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Ai bimaana wewe Muislamu ni lazima uswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala zako zote ukiswali lazima uhakikishe ile swala unaoswali ndio ile swala aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile swala unaoswali ndio swala aliyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio maana ya sallu kama raitumuni usalli, enyi Waislamu swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Ili tuweze kuswali na swala zetu ziwe ni zile swala alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mpaka Muislamu asome mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallam, asome sunna alizofundisha Mtume Muhammad sallam katika swala zake zote. Hatuwezi tukaswali, ndugu zangu Waislamu, hatuwezi tukaswali kama alivyoswali Mtume sallam mpaka tusome kwanza, ili tumfahamu huyu Mtume sallam na tufahamu swala yake, ule ufahamu sahihi aliyofundisha yeye Mtume sallam. Na hii ndio kazi kubwa aliyotuachia Mtume wetu Muhammad sallam, ni al-ilm wat-taallum wat-tafaqquh fi din, kusoma na kufahamu sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ibada ya as-sala, ibada hii ambayo kwa siku tunaswali mara tano. Hakuna ibada nyingine inayofanana na ibada ya sala. Ni ibada ambayo kwamba inaishi na ni maisha yako yote, ni umri wako ndugu yangu Muislamu, bali ndio rasilimali yako kubwa kabisa hapa duniani na kesho akhira.
Huna rasilimali nyingine mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakusaidia kuliko hizi swala tano. Kesho ukifa, ukiingizwa katika kabri, kitu ambacho kwamba kitaingia na wewe ndani ya kabri ni swala zako tano. Swala tano zitakufuata, zitakuwa ndizo zinazokusaidia ndani ya kaburi lako, lakini vitu vingine vyote utaviacha nyuma, utabakia duniani. Kwa hiyo ni muhimu Muislamu kusoma na kuhakikisha kwamba akiswali swala yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni sawa na ile swala aliyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio muhimu wa darasa yetu hii ya kusoma somo la fiqh salah, ufahamu wa sala kama alivyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tunasoma kitabu cha sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi kaannaka taraha, kitabu kinachotufundisha namna alivyosali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyosali, ile kaifia kuanzia kufunga swala, ile takbiratul ihram, Allahu akbar, ila taslim, mpaka kumaliza swala, ile assalamu alaikum wa rahmatullah, kaannaka taraha, kana unaiona ile swala ya Mtume Muhammad sallam iko mbele yako. Kiswali pale unaiona ile swala yake aliyokuwa akiswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kitabu muhimu, ni kitabu muhimu kabisa, Muislamu atakana asikose, asikose kwake nyumbani, kila mara nakipitia. Na alhamdulillah kitabu hiki kimepata khidma katika kutafsiriwa kwa lugha tofauti tofauti, lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiarabu ndio asli, lugha ya Kizungu na lugha nyinginezo. Itafutie kopi moja ukae nayo kwako nyumbani, kila siku unasoma sifa ya salatu sallam, namna alivyokuwa akiswali Mtume sallam. Sheikh Albani rahimahullah atuambia katika kuendelea na silsila ya sifatu salati nabii sallam, wad'u al-yumna ala al-yusra wal amru bihi, kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, wal amru bihi, na maamrisho ya kufanya hivyo. Leo ataelezea sunna hii katika zile sunanu as-sala, yale mafundisho yake Mtume Muhammad sallam katika sala, ili Muislamu akiswali ahakikishe kwamba yeye anafuata zile sunna zote alizofundisha Mtume Muhammad sallam bila kubagua. Na kama tulivyosema katika darsa iliyopita kwamba ukifuata sunna wewe unapata faida nyingi zaidi, unapata thawabu nyingi. Sunna za Mtume sallam ndani ya ibada ya as-sala, ukifuata zile sunna basi wewe unamshinda yule ambaye kwamba hakufuata zile sunna. Pengine yule anayeswali bila ya sunna za sala, swala yake ni sahihi, haina shida, lakini wewe unaswali na kufuata zile sunna alizofundisha Mtume Muhammad, basi thawabu zako ni nyingi zaidi. Bali wewe ndio yule ambaye kwamba unaodhihirisha, unaonyesha ile mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yake kwa vitendo, sio kwa maneno. Unadhihirisha kule kufuata zile sunna za Mtume Muhammad sallam katika swala yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo shekhe baada ya kuelezea ile takbiratul ihram, kufunga swala, Allahu akbar. Tumesema ile kufunga swala Allahu akbar ni ruknu min arkani swala, ni nguzo muhimu katika swala, ile kutamka Allahu akbar, ile kuinua mikono juu pamoja na takbiratul ihram ni sunna.
Allahu akbar, kisha unafunga swala. Baada ya kuinua mikono juu, Allahu akbar, je, mikono inakwenda wapi? Mikono baada ya hapo inakuja juu ya kifua. Ikija juu ya kifua, je, mikono inakaa vipi juu ya kifua? Zote hizi ni sunna, ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sheikh anasema wa kana sallallahu alayhi wasallam yadh'u yadahu al-yumna ala al-yusra, alikuwa mtume wetu Muhammad sallam baada ya kupiga ile kuleta ile takbiratul ihram, Allahu akbar, yadh'u yadahu al-yumna ala al-yusra, alikuwa akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto, akiweka juu yake. Hii ndio sunna ya kwanza. Sunna ya kwanza ni kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Hii ni sunna muhimu, kama alivyosema yeye mwenyewe Mtume sallam, aliwaamrisha masahaba na Waislamu wafanye. Asema wakana yaqulu, na alikuwa akisema Mtume Muhammad sallam, inna ma'shara al-anbiya umirna, inna ma'sharu al-anbiya umirna an nadha'a aymanana ala shamailina fi as-salah. Akisema Mtume sallam kuonyesha umuhimu wa kufunga mikono, kuweka mikono juu ya kifua, asema sisi mitume wote kuanzia Adam alayhi salam mpaka kufikia mwisho ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallam, umirna, tuliamrishwa na Mwenyezi Mungu, an nadha'a aymanana ala shamailina fi salah, tuweke mikono yetu ya kulia juu ya mikono ya kushoto, ya kishoto ndani ya swala. Kwamba mitume wote walikuwa wakiswali hivi, wakifunga mikono yao wakiweka juu ya kifua. Hii ni sunna, sio kwamba ni sunna ya Mtume Muhammad sallam peke yake, bali ni sunna ya mitume wote, kwa ushahidi na maneno yake Mtume sallam akisema, inna ma'sharul anbiya, sisi mitume wote, umirna, tuliamrishwa na Mwenyezi Mungu, an nadha'a aymanana ala shamailina fi salat, tuweke mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto ndani ya sala. Kwa ndani ya sala, kisha funga sala, kileta ile takbiratul ihram, Allahu akbar, unafunga mikono yako. Sema tukiendelea hadithi nyingine kuonyesha umuhimu wa kuweka mikono juu ya mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto ndani ya sala. Asema siku moja Mtume wetu Muhammad sallam marra bi rajulin wa huwa yusalli, alipita ndani ya msikiti pale, mara kama mtu yuko ndani ya sala, yule mtu anasali. Waqad wada'a yadahu al-yusra ala al-yumna, ameweka mkono wake wa kushoto juu ya mkono wa kulia. Sikiliza umuhimu wa sunna hii ya Mtume Muhammad sallam. Yule mtu anasali lakini ameweka juu mkono wa kushoto juu ya mkono wa kulia, maana bilaks. Sawa, niweke mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, yeye amezungusha akaweka mkono wa kushoto juu ya mkono wa kulia. Fantazaaha, Mtume Muhammad sallam akamvuta ule mkono wake, maana yake akaondosha pale. Wa wadaa al-yumna ala al-yusra, kisha akaweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, kuonyesha kwamba ni sunna muhimu, ni mafundisho muhimu kabisa ya Mtume Muhammad sallam. Ingekuwa si muhimu basi angemwacha yule Muislamu endelee na swala yake, lakini alipomuona kwamba anavyoswali ni swala kimakosa, ameweka mkono wa kushoto juu ya mkono wa kulia, kwamba ni makosa, ni kinyume na mafundisho ya mitume wote, kwamba mitume wote walikuwa wakiweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Fantazaaha, Mtume wetu Muhammad sallam alikwenda akaondosha ule mkono wake wa kushoto, kisha akamrekebisha, akaweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Kwa haya ndio maamrisho yake Mtume wetu Muhammad sallam. Kwa hiyo katika swala zetu tukiswali, ni muhimu Muislamu afanye bidii kufuata sunna hii na mafundisho haya ya kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Ukimwona mtu pengine anaswali na huko ameachilia mikono yake, basi jua kwamba huyo hafuati sunna na mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallam. Yeye anakwenda kinyume, ima anafuata maneno ya mashekhe zake au watu anayewaamini, lakini hamwamini Mtume Muhammad sallam kwamba yeye ndiye aliyofundisha na yeye ndiye aliyotufundisha sisi tukiswali ni lazima Muislamu aweke mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Pia hapa kuna tambii ya wazazi. Wazazi pia wana jukumu muhimu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masuhulia kubwa ya kuwafundisha watoto wao namna ya kuswali, kuswali kama aliwaswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waswali na watoto wao, waangalie wakiswali wanaswali vipi. Utaona mara nyingine watoto wanakuja msikitini kuswali kule nyuma, wengine wanaswali na hawajui kufunga mikono. Utamwona mtoto ameweka mkono wa kulia chini, mkono wa kushoto juu, naswali. Sasa yule mtoto kama huyu lao angeswali na mzazi wake, basi mzazi wake angeweza kumwelekeza na kumwonyesha ule sawa wa kuswali ni vipi, kama vile Mtume Muhammad sallam alikuwa akiangalia maswahaba, akiangalia vile wanavyoswali, mpaka alimwona huyu mtu anaswali na huku ameweka mikono yake tofauti, mkono wa kulia chini, mkono wa kushoto juu, kuonyesha umuhimu wa mzazi na jukumu lake kubwa kabisa katika kuwafundisha watoto wake ibada, hasa ibada hii ya as-sala. Kisha anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, wad'uhuma ala sadr. Je, hii mikono ukiweka mkono kulia juu ya mkono wa kushoto ndio sunna. Je, utaweka wapi, sehemu gani? Asema wad'uhuma ala sadri sunna, mafundisho ya Mtume Muhammad sallam ni kuweka juu ya kifua. Allahu akbar. Hiyo ndio sunna iliyokuja katika hadithi sahihi nyingi, zote zinazungumzia kwamba alikuwa akiweka mikono yake juu ya kifua. Moja katika hadithi ambazo zinatufundisha namna ya kuweka hii mikono, sema wa kana yadh'u al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra warasqi was-sa'id. Kwanza namna ya kushika hii mikono, sema alikuwa akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto, kisha alikuwa ima akishikilia ule mkono vizuri hivi, au mara nyingine alikuwa akiweka pake yake juu. Kwa hapa kuna sunna mbili. Sunna ya kuweka mikono kwanza, ima ushikilie, hii ni sunna, ushikilie mkono hivi baina ya mkono ambao kwamba kiganja hivi na katikati hapa ushikilie. Au sunna nyingine basi weke tu juu yake hivi, unyoshe mkono juu ya mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Kwa hiyo sunna ni mbili, ima ushikilie ni sunna, ukimwona mtu anaswali ameshikilia mikono yake basi ni sunna. Sunna nyingine, ukimwona mtu ameweka mkono amenyosha au ameweka juu ya mkono wa kushoto pia hakushikilia ni sunna. Lakini kuna baadhi ya makosa utaona baadhi ya Waislamu wakiswali, wengine wakifunga, mtu anaswali kisha anashikilia hivi, yeye anashikilia hivi kwamba yeye ndiye anaona hii ndio sunna yake. Sasa Hiyo sio sunna wala sio mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallam. Ni makosa kabisa, unakosea, bali unakuja na jambo jipya, unazidisha jambo katika swala, haifai. Ni Muislamu amwangalie Mtume Muhammad sallam alikuwa akifunga vipi mikono yake, ima alikuwa akishikilia hivi au alikuwa akiweka juu yake. Wengine wafanya makosa katika swala, utamuona akiswali amefanya mikono hivi kama ambaye yuko katika sehemu amesimama na anafanya mambo yake, shika mikono hivi, yaona ndio sawa kwake. Hiyo pia haikuja katika sunna, mafundisho ya Mtume Muhammad sallam. Mafundisho yake kama tulivyosema, ima ni kunyosha mkono juu yake au ni kushikilia mkono wa kushoto. Wengine pia wanakosea katika sunna hii, utamwona mtu akiswali fanya hivi, kama ishaweka hivi. Hii pia sio sunna, kuweka hivi sio sunna. Sunna kama tulivyosema, imma ushikilie mkono wako huu wa kushoto au unyoshe juu yake. Kwa hivyo haya yote ni mafundisho anatufundisha Mtume wetu Muhammad sallam. Wa kana yad'uhuma ala sadr, na alikuwa mara nyingi akiswali swala yake akiweka mikono yake juu ya kifua. Kwa hivyo sunna ya mikono ya kukaa ni sehemu juu ya kifua. Haya ndio mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallam katika hadithi nyingi Sheikh ameitaja hapa. Je, mtu akiswali na huku pengine amefunga mikono yake chini ya kitovu, kuna baadhi tunaona akifunga anafunga hivi, unateremsha chini kabisa. Hiyo ni mukhalafatu sunna, ni kinyume na sunna, ni kinyume na mafundisho aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallam. Lakini swala ni sahihi, swala yako iko sawa, kwa sababu sunna, ukiacha sunna ndani ya swala, swala yako haiharibiki, utakosa zile thawabu za sunna. Au mwingine akifunga funga kwenye tumbo, tumboni hapa au juu ya kitovu, hiyo itakuwa umekwenda kinyume na yale aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallam. Kwa hivyo kwa leo tumeweza kujifundisha katika ile sifatu salati Nabi sallam, namna alivyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallam, sunna hii ya kufunga mikono baada ya takbiratul ihram ile Allahu akbar. Je, mikono na funga vipi na mikono inakuwa wapi? Kifunga hakikisha kwanza mkono wa kulia uko juu ya mkono wa kushoto, kisha kushikilia, ima ushikilie kabisa mkono vizuri au weke juu yake, ndio sunna. Kisha mikono hii inakuwa juu ya kifua, ndio sunna iliyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio faida kubwa ya Muislamu kusoma na kufahamu zile sunna alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuswali kama alivyosema yeye Mtume wetu Muhammad sallam, sallu kama raitumuni usalli, enyi Waislamu swalini kama nilivyoswali mimi, kama mlioniona mimi nikiswali. Ili tuswali kama alivyokuwa akiswali yeye Mtume wetu Muhammad sallam, ni mpaka tusome, tufanyeni bidii. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.